Lakini hivi sasa nafikiri tatizo hili si geni kule ambako yuko ndugu yangu Bwana Francis Mtalaki, si geni maanake kile kunaponyesha mvua kuna maeneo ambayo unajua wazi kwamba baada ya masaa matatu manne sita lazima kutakuwa na mafuriko. Ni wimbo ambao utakuwa unabadilika labda pengine kwa kile kianzio, lakini viitikio vinabakia vile vile. Kisumu ndogo Maweni, juzi na jana, hali hii wanasemaje wakazi Mtalaki?
Wakazi wanalalama kwamba baada ya mvua kunyesha basi zile athari za mafuriko pia wanaona kwamba zimeweza kuathiri pakubwa. Kama hapa nilipo katika zahanati ya Maweni ambayo iko pale mbali kidogo kama mita 10 tu kutoka hapa nilipo, na unavyoona basi kuna kama kidimbwi cha maji bado kipo hapa, na pia kuna takataka ziko hapa, alafu pia kuna uvundo mwingi sana kutokana na mvua hii, na wanasema kwamba wakazi kwamba mvua iliponyesha katika siku mbili zilizopita, manake jana jioni haijanyesha na kwa sasa mpaka sasa haijanyesha, lakini jinsi ninavyoangalia juu hali ya anga wakati wowote kutoka sasa huenda mvua ikanyesha, manake kumefunga juu, na sasa wanakuwa na wasiwasi zaidi endapo basi mvua itakaponyesha, na tayari kwa hali ni hii. Unapoona pale katika ile zahanati tunaarifiwa kwamba kuanzia jana wale wauguzi hawakuweza kufika katika zahanati ile kutokana na maji ambayo yalikuwa yamezingira eneo hili, hawakuweza kabisa kufika katika eneo hili kutokana na mafuriko. Lakini kwa mengi zaidi nimlete mmoja wa wakazi wa eneo hili ambaye pia ni mzee wa mtaa wa eneo hili, tueleze kero hili linatokana nini na mmejaribu kutafuta suluhu?
Kwa majina naitwa Clement Wasike, mimi ndiyo mzee wa mtaa wa area hili ambako hata hospitali iko. Kwa hivyo sisi tuna shida sana ya mfuriko wa maji kila mwaka. Hapa tuna mfuriko mkubwa kabisa, na tunaomba serikali yetu ya kaunti, manake hii donda suku serikali inajua, lakini haijawahi kutusaidia kabisa kuhusu hii maji. Jana Jumatatu madaktari hawakuingia, wagonjwa waliumia nje kabisa. Kufika hospitali ni shida, madaktari pia hakuna, na madaktari hawakuwa na makosa yoyote, kwa sababu hawangeweza kucross hiyo maji na waingie pale, unless kama wangeweza kuletwa na helikopta iweze kuwa drop, na hata helikopta mahali inaweza kusimama pia ilikuwa hakuna. Kwa hivyo hii maji saa hii imeleta shida, maji imejaa, imeingia kwa manyumba, imeingia kwa choo, imetoa kinyesi katika choo, kinyesi kimeingia hapa. Hivi wakati wowote saa hii tutaweza kupata ugonjwa wa kolera. Tunaomba serikali yetu ya kaunti na serikali kuu waweze kushughulika hapa, tuwekwe drainage system kama ile ya Kongowea na Lesha, ile kubwa kabisa ambayo inaweza kuelekesha maji yote baharini. Watu wa kaunti, maji ikijaa kama vile imejaa hivi, wanakuja na mashini ya kupambu maji. Wanasema wanapambu maji kutoka hapo hospitali waitoe. Mahali wanaweka hiyo maji wanaipambu kwa manyumba ya watu kule Mnazi Moja. Sasa hii Mnazi Moja sasa hivi kumejaa manyumba zimeanguka, hata wenye makanisa, tuko na bishop hapa, kanisa lake watu hawezi kuingia kwa sababu hawana mahali wanaweza kupita. Huku Kisumu Ndogo kumejaa manyumba, imejaa, imefurika. Kwa hivyo tunashukuru pia mbunge wetu ambaye ametutengenezea barabara hii ya Ramu. Barabara imetengenezwa, lakini sasa tunahofia hiyo barabara imetengenezwa, lakini haina drainage. Itaweza kumezwa na maji wakati wowote maji ikijaa.
Wacha tumpate mwenzako hapa, lakini nikiangalia hapa naona chupa za maji, taka zimejaa. Nyi wenyewe pia mnaharibu mazingira.
Hizo taka za kuletwa hapa na maji, sio sisi tunaweka hizo machupa hapo. Mimi kwa majina ni Suleiman Said, ni mkazi wa hapa, lakini shida ambayo tumepata katika mtaa huu ni shida kubwa kabisa. Tunataka at least tusaidiwe na aidha serikali kuu ama serikali ya county ili waweze kututolea hii ni janga la donda la janga la maji hapa. Tumepata shida kwa muda wa miaka mingi sana, na tumetengenezewa barabara, tumetengenezewa njia nzuri ya kabro, lakini sasa tunahofia eneo wakati wote kunaweza kutokea mafuriko na hiyo njia pia ikaharibika. Drainage hakuna, hatuna drainage hapa kabisa.
Labda tupate pia bishop mmoja hapa, tueleze hali hii, labda suluhu ni mnaona nini, kando na kwamba manake eneo hili naona makazi ni mengi na mmeweza kuzingira na tatizo pia ni drainage.
Majina yangu naitwa Bishop Alfred Obuya wa kanisa la Double Joy Ministries hapa Nyali. Hakika tumekuwa na shida siku mbili zilizopita, Mvua iliponyesha kilifura, maji kilijaa kila mahali. Kama siku ya Jumapili ilibidi watu wa huduma namba waingie kwa kanisa langu ambalo linachunga, wajikinge na watu wapate kuhuduma hapo ndani ya mvua. Na nyumba hata kanisa imeingia mvua, na hata hapa vile unavyoona dalili hii maji imefurika kila mahali, ndio imeleta hizi chupa. Na tunashukuru serikali yetu ya county, barabara tumeletewa, lakini mvua imeharibu. Hatujui kama watabomoa tena, maana labda walianza kabla hawajajua kama mvua kutafurika. Sasa itabidi wavunje, wainue tena ndio ifanyike. Kwa hivyo tunaomba tu government tusaidie, tusikufe, maana watu wanaweza kufa na kolera.
Alafu sasa Mwenyezi Mungu na neema zake, naangalia hapa juu, wakati wote mvua itakaponyesha kutakuwaje?
Hivi tuna wasiwasi kwa sababu hatujui ikianguka tena, na hii ilinyesha tu siku mbili, kama itaanguka siku 5 hatujui tutapeleka watu wapi. Ndio.
Asante sana. Naam, ni semi kutoka kwa wakazi hawa wa eneo la Kisumu Ndogo katika mtaa wa Maweni wakilalama, manake jinsi ilivyo kwa sasa hali ndio hii, kuna uvundo mwingi Rashid, na ukiweza kuangalia pia kuna chupa hapa, walikunywa maji, walipokunywa maji wengine wakakunywa juisi, alafu tena walitupa hivi katika maeneo tu ambayo ni hadharani, na ndiposa labda unaona yaliweza kubebwa na maji yakakuja yakaachwa hapa, alafu sasa yale ambayo yameweza kusalia pale ndio tunaarifiwa kwamba kulikuwa na kinyesi na uvundo unaotoka hapa, na ndiposa unapata kwamba wanakuwa na hofu kubwa kwamba endapo mvua hii itaendelea kunyesha kama hali ya anga ilivyo kwa sasa, basi huenda kukatokea mkurupuko wa magonjwa, na ndiposa wanataka serikali ya kaunti watafute suluhu ya kudumu kutokana na yale mabomba ya kupitishia maji taka ya kwende moja kwa moja hadi Bahari Hindi, na kwa wao basi wawe na njia nzuri na pia mazingira mazuri wanapopita katika eneo hili, na hususan kwa wale wagonjwa ambao wanakwenda kule nyuma ambayo ni hospitali ya Maweni, ambayo hospitali wakazi wa hapa wanaitegemea sana, hususan kuweza kupata huduma muhimu. Ni hayo tu kutoka kaunti ya Mombasa. Mimi ni Francis Mtalaki.